Makosa yako mbele ya mwalimu ilikuwa kukumbuka tu, lakini haikukuwa kutakaswa. Lakini Yesu anapokuja, yeye anatolewa kuwa zabibu, na ile zabibu inakuwa moja, anatolewa mara moja ili akamilishe kwa milele wale ambao wanatakaswa. Matangazo ya asubuhi ya leo ni kwamba anayeamini Yesu anatakaswa mara moja tena kwa milele. Maana yake kanisa, mwili wa Kristo, washiriki wake ni wale ambao wametakaswa mara moja tena kwa milele. Inatimilika katika Zaburi, Mungu mkamilifu anaabudiwa na watu wakamilifu. Mungu mwenye haki anaabudiwa na watu wenye haki, kwa sababu Bwana ni mwenye haki, anapenda haki, na walio haki wataona nini? Uso wa Bwana. Semeni amina.
Amina.
Wenye haki peke yao wataona uso wa Bwana. Nilikumbuka kwamba kuna agano jipya, kuna na agano la kale. Agano jipya na agano la kale. Agano la kale iliisha siku zake, kukakuja agano jipya. Katika agano la kale sheria iliandikwa kwenye ukuta, ikaandikwa kuvibao, lakini iliandikwa vile katika mioyo ya watu. Tusome Marko sura 7 shairi la 21. Kuwa mwenye zambi, hali ya zambi inaandikwa katika mioyo. Hii andiko ndiyo itatupatia kutofautisha agano jipya ambayo tutaisoma katika Waebrania. Lakini tuangalie kupotea ni nini? Shetani alifanya nini kwa nafsi zetu katika agano la kale? Kwa sababu tulisoma andiko katika Wakolosai kwamba barua ilikuwa imeandikwa yulu yetu kwamba sie tuko wenye dhambi. Tusomee Marko 7:21.
Marko sura 7 shairi la 21.
Ndiyo.
Kwa maana ndani ya moyo ya mtu
Ehe. Kwa maana ndani ya moyo wa mtu
yanatoka mawazo mabaya,
mule munatoka mawazo mabaya,
uasherati,
na uasherati unatoka ndani,
wizi,
na wizi unatoka mule ndani, na uuaji unatoka ndani, na uzini unatoka ndani, tamaa mbaya inatoka ndani ya moyo, maovu yote inatoka ndani ya moyo, na hila nayo inatoka ndani ya moyo, jeuri vile vile.
uuaji, uzini, tamaa, maovu, hila, jeuri,
Tuendelee.
macho mabaya,
Macho mabaya na matukano yote, kiburi inatoka ndani ya moyo, na upumbavu, sio Wafransa wanasema la folie.
matukano, kiburi, upumbavu.
Endelee.
Haya yote yaliyo maovu
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani.
yanatoka ndani, yanafanyiza mtu mchafu. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Hapa Yesu alikuwa akitembea, alikuwa amesikia njaa, ilimbidi aweze kununua chakula kwenye barabara, waendelee na safari yao. Alors Wayahudi walikuwa wamemsikia kwamba amesema ni mwana wa Mungu, wamemsikia yeye ni mtakatifu, wamemsikia yeye anatii sheria za Bwana. Hivi walipenda wamtege kwa kila neno, na katika dini yao walikuwa wameweka desturi zingine zisizo haki ama zisizo za kibiblia walikuwa wamezitunga kuwa sheria za Mungu, desturi za watu, na mojawapo walikuwa wamekamata maneno ya kunawa mkono na walishaiongeza kumazambi.
Au.
Watu wanapopotea wanatunga na zisizo zambi wanazifanya kuwa zambi. Na watu wengi ambao wanakataa kuokoka si kwamba wanaogopa wizi, lakini wanaogopa maneno ambayo walimu wao wamewaogopesha nayo. Ukimwangalia haibaki hata, ukimwangalia hatukanaki, lakini tu aliandikaka mkichwa yake kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
Mmoja,
Ukimuuliza unafanyia kanisa, anasema hapana tu njoo vile, manake hakuna mwenye haki hata mmoja.
hata mmoja.
Ukimuongeza anasema hapana, unajua tunakosaka mnamna ya kuona nomumie mbere tukakosa, nomumire beri twakosa, nomumita kunyiri twakosa. Sasa akakosa namna yoshi alors wabulitani akili iwe nerwakata kunyina ni watioka ndengakosa olwo ritakunya nili akale kwa neema na kwa shukurani, lakini na kutembea tu mara wanasema basi hapa tu kizi niko natembea pale niko nakosea Mungu.
Kosa. Amen.
Mayahudi walikuwa washaongeza nao makosa mengine. Sasa Yesu yuko anajitembelea, anasema tu tutamkamata. Akanunua kivitika, kagabulia wanafunzi yake, hisi walikuwa mbarabara, wakaanza kula vitika. Mara moja Wafarisayo ama rekosa na kukuya kusema unasema kuko mtakatifu, mbona umefanya dhambi? Asema dhambi gani? Umekula bila kufanya nini? Bila kunawa.
Kunawa mikono.
Yesu akashangala jinsi dini ilishakabadilika na kunawa mikono haiandikiwa tangu amri 10.
Wadi.
Kisha akabanzia mashairi kushairi ya 21. Ninataka mjue vyenye vinachafua mtu na ambavyo vinaitwa dhambi vinatoka ndani ya moyo wa mtu, na vile vitu vinamfanya kuwa mchafu. Niliwaambia juzi kwamba dhambi ni hali tunazaliwa nayo. Tena dhambi ni matendo, matendo ya kujulikana. Ndio yenyewe wanaeleza hapa, inatoka ndani, imeandikiwa, wameandika katika mioyo, inaandikiwa ndani ya moyo kwamba uko mwenye dhambi. Tutarejea sasa pole pole, tutaanza ile shairi tena pole pole, na tuko naeleza kidogo kidogo. Kwa maana soma verse 71, maneno haya inaandikiwa na kusudi ya mkutano huu ni ili wazime maneno haya, Yesu aweze kuivuta aandike maneno mengine, kwa sababu mpaka siku hii maneno inaandikiwa kwako hautapata haki.
Verset 21.
Lakini haki ni maneno haya kuvutwa katika nafsi yako. Soma 21.
21.
Ndiyo,
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
ndani ya mioyo pale, attention, ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako.
yanatoka mawazo mabaya.
Kuwaza mubaya inatoka ndani, haitokani na vyenyewe unaona, inatoka ndani.
Ndani.
Mawazo mabaya haiko majaribu, lakini inatoka wapi? Ndani.
Ndani.
Haiko juu uliona mbuzi njoo unaiiba, lakini inaandikiwa kwa moyo wako. Mawazo mabaya inatoka wapi? Ndani.
Ndani.
Endelea.
Washerati.
Washirati wa jeune garçon, wa jeune fille, haiko probleme ya basika kukua wa mingi, haiko probleme ya bagarso kutuchokoza sie basika, inatoka wapi? Ndani.
Kaniki